Of the important match of the group stage against the CR Belouizdad in front of your home fans.
Tanzania. And I hope the game is will be very nice game for the fans can
What is your tactical opinion?
For us, it's a crucial game, no?
saw good football because I know Tanzania can Young Africans have a high speed and they like to play football like us, and I hope the game.
It's a must-winning game. We are in the, I think, the toughest group in CAF Champions League. In face, we are a very good and experienced team, but we know we are very good team as well. We play at home, and if the preparation wasn't like ideal like we would like, because as you know, we play a FA Cup game on Tuesday. We have a short time to prepare this game, but we are ready to give all the best for our fans, for Wananchis, and try to win the game in the best way possible.
Questions to Coach Gamondi?
Good question. It's true what you say, but the other game was history, is past, and really we didn't prepare well this game because, as you know, was a FIFA day, a lot of players, the national team from Tanzania and the other team coming the day before. We cannot prepare the game. And we did a mistake in the first, I think they scored in the first 10 minutes or something like that. Was a little bit lucky and mistake for us, and after was a clear penalty for us against Susua. The referee didn't blow that, and the other two goals was a huge mistake in marking in defense. They catch us in the transition. We saw this guy, this type of mistake. We are ready, and we're starting to work for to prevent this. I think it's a stronger point for CRB, the transitions. They try to wait and steal the ball and catch you in the fast ball, especially from the side. And we need to be ready to prepare that. Not only go to attacking and blind. No, we need to be very cautious when we attacking and marking when we attacking. This is one of the key points I will think will be tomorrow the game. No, we must be very careful and caution when we attacking as well.
Good morning, coach. Je voulais savoir.
Can you speak loudly?
Pardon, where is I cannot see.
Yes.
Yeah, speak loudly, please.
Ok. Good morning, coach. Demain sera un très grand match pour vous.
Morning. Oui.
Où vous avez déjà joué 5 matchs avec une performance en dents de scie. Vous avez 5 points. Et demain, ça sera pour vous peut-être le match qui tracera votre avenir parce que vous jouez à domicile. Quelle serait la force supplémentaire?
La force, c'est la force mentale de notre équipe. Jouer en face de notre supporter comme c'est les Wananchi, j'espère que sera full house. Ça, c'est très, très important. Et aussi, c'est l'histoire pour Young Africans, hein, because on a dit toujours qu'on voulait qualifier. Après, dès qu'on a qualifié après 25 ans, on a dit on veut compétir et on est en train de bien compétir. On n'a pas réussi, on n'a pas été bien bon le premier match contre Belouizdad. Mais après, au Ghana, on méritait la victoire, même il a eu un but valide qui n'est pas donné. Mais on a fait de bons matchs contre Al Ahly as well et Medeama. Et j'espère que demain, ça sera un très bon match et qu'on peut avoir les 3 points. Mais la force, ça va être dans l'intelligence tactique, de ne pas se précipiter, de savoir qu'on a en face une équipe qui joue très bien. Vous savez, les équipes del nord d'Afrique, je le connais très bien, j'ai travaillé pendant beaucoup d'années, même en Algérie, même à CRB, c'est mon ancienne équipe. Ce sont des équipes très dangereuses qui savent bien gérer la défense et jouer les contre-attaques et les balles arrêtées. Je pense que la clé, ça va être comme ça. Nous, on doit être pas précipité de marquer, de penser combien de buts, sinon de faire une maîtrise de jeu.
Na mechi ya tano ambayo tutacheza kesho. Cha kwanza ambacho tumejipanga kwanza ni kisaikolojia. Wachezaji wako tayari kupambana kwenye mechi ya kesho.
Sio mechi rahisi, lakini ni mechi ambayo tutaingia kwa umakini mkubwa, sababu tutakuwa mbele ya mashabiki wetu. Najua uwanja utajaa, mashabiki watajitokeza kwa kuja kusapoti timu yao ili tupate pointi tatu ambao ni muhimu ya kutupeleka mbele ya mashindano. Tulianza katika mashindano mechi tano ambayo mechi nne ambayo tumecheza, mechi ya kwanza haikuwa vizuri, lakini mechi zilizofuatia tumecheza kwa ubora. Hata ukiangalia mechi ambayo tuliocheza Ghana ni mechi nzuri sana, hata kama tulipata goli lakini hawakuikubali hiyo goli, lakini ilikuwa ni goli. So tuko tayari kwa kupambana. Pia hatutoshambulia kirahisi rahisi tu hivyo. Tutacheza kwa kujilinda na kuangalia mtu ambaye tuna na timu ambayo tunacheza nayo, sababu nyinyi wenyewe mnajua timu za Maghreb zilivyo. So ni wazuri kwa kulinda kile ambacho wanacho. So lazima na sisi tucheze kwa umakini mkubwa ili tupate matokeo ambayo itatupeleka hatua ya mbele. Malengo ya Yanga ilikuwa baada ya muda mrefu kutokuingia kwenye group stage. Tumepambana tukaingia kwenye group stage, tukaona sio ndio malengo tuishie hapo, lazima tuendelee kupambana ili tuende mbele zaidi, na ndio kama hivyo tunaendelea kupambana ili tufikie malengo huko mbeleni.
Yes.
Tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kazi yao walimu washamaliza jinsi ya kutupanga na kuhitaji nini tukacheze katika mchezo wa kesho, na tunaahidi kwa 100% kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
They are ready for 100% for the game tomorrow against the CR Belouizdad, and they want to win the game. Question.
Kila mchezo una umuhimu wake na kila mchezo huwa anachaguliwa mtu special kwa ajili ya mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji kazi yetu ni kumpa support mwenzetu na kwenda kuipambania siku yake na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari wote kuweza kuipambania siku ya Pacome, lakini mimi kama mchezaji, kama kiongozi wake pia nikimwangalia mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye yuko tayari na naamini atafanya makubwa katika mchezo wa kesho na ataweza kuibeba timu pia katika mchezo huo.
Dickson, na swali. Safari kwa Young Africans kuingia.
Morali kwetu kama wachezaji iko juu sana kwa sababu katika kila msimu tunakuwa na mipango yetu, tunakuwa na matarajio yetu ambayo tushayapanga kwa ajili ya kuyafikia katika msimu huo. Kwa hiyo jambo la kwanza tushalimaliza ni kuingia group stage, lakini kilichobakia sasa hivi ni kwenda katika hatua inayofuatia. Na sisi kama wachezaji tuko tayari na tuna morali na tuna hamu pia kwa ajili ya mchezo wa kesho kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia katika nafasi inayofuatia.
Another question?
Nachoamini kila mchezo una uzito wake na ukubwa wake na kutokana na wapinzani ambao mnakutana nao. Sasa hii ni level nyingine na ni level kubwa katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa tayari tushaandaliwa vizuri as a team, kwa sababu swala la kuzuia sio la defense peke yake, lakini ni la timu nzima. Kwa hiyo ina maana katika kila mchezaji, katika kila nafasi yake akifanya kile ambacho ameweza kupewa majukumu yake, basi naamini wote kwa pamoja tutaweza kufanikiwa na tutatoka na clean sheet. Lakini tukisema madefender peke yake hatutaweza peke yetu. Kwa muhimu ni kushirikiana kama timu, tunakaba wote lakini tunashambulia wote, na mwisho wa siku kile kinachopatikana ni kwa ajili ya timu.
Maswali mawili ya mwisho kwa Dickson.
Kwa 100% katika mchezo huo, lakini tunawategemea pia mashabiki zetu kwa ajili ya kutupa morali, na ukizingatia, unajua katika kila mchezo wachezaji unaweza tukawa tunaingia uwanjani, lakini mashabiki wanakuwa kuna hali wanatupa kufanya sisi tutake kupata magoli mengi, lakini kutokana na hali ya mchezo inakuwa haihitajiki kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini hilo ni kosa ambalo tulilifanya katika mchezo wa Al Ahly na hatuwezi kulirudia tena. Mchezo wa kesho kikubwa ni kupata matokeo na pointi tatu. Japokuwa tukipata magoli mengi itakuwa nzuri kwetu, lakini kwanza tuna focus kupata pointi tatu, alafu kama itatokea basi kupata magoli matatu, manne na kuendelea, hiyo itakuwa ni ya ziada, lakini kitu cha kwanza ni kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Tu as bien compris?
Inatutengezea confidence, lakini kuna muda kuna pressure inakuja kutokana tunapokosa matokeo, ina maana mashabiki zetu wanaweza kuwa wamekuja wengi lakini wakawa wamekosa furaha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni lazima tupambane kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini kikubwa inatupa confidence kwa ajili ya mchezo huo, na tunaamini morali yao itatosha sisi kufanya vizuri katika mchezo huo.
Okay.